Moscow. Ikulu ya Urusi imekiri kwamba kumefanyika makosa katika kuwahamasisha raia kujiunga na vikosi vya jeshi katika mapambano dhidi ya Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema kuna matukio yaliyokiuka pendekezo hilo na kwamba serikali ya Urusi haijafikia uamuzi kuhusu kuifunga mipaka ya nchi hiyo. Peskov ameongeza kusema kuwa katika baadhi ya mikoa wakuu wa mikoa wanafanya kazi kurekebisha hali hiyo. Amesema licha ya uvumi kuenea, serikali imesisitiza kuwa haijaamua kufanya mipaka ya Urusi wala kuanzisha sheria ya kijeshi katika baadhi ya maeneo ya mpakani. Rais Vladimir Putin wiki iliyopita alitangaza kuwaita maelfu ya askari wa akiba kwa ajili ya mzozo wa Ukraine, hatua iliyosababisha maandamano na msongamano wa raia wanaotaka kuvuka mpaka nje ya Urusi. Moscow. Mtu mwenye silaha amefyatua risasi katika shule moja mjini Izhevsk katika mkoa wa Udmurtia na kuwaua watu 15. Watu wengine 24 walijeruhiwa kabla ya mtu huyo kujipiga risasi na kujiua. Kamati ya uchunguzi ya Urusi imemtambua mtu huyo aliyejihami kwa bunduki kama Artyom Kazantsev mwenye umri wa miaka 34. Inaarifiwa kuwa mtu huyo alisoma katika shule hiyo zamani. Wakati wa shambulizi hilo alikuwa amevalia fulana nyeusi iliyo na alama za unazi. Hata hivyo, hakuna maelezo kuhusu nia ya tukio hilo. Kamati hiyo imesema miongoni mwa watu 15 waliouawa ni pamoja na watoto 11 na kati ya 24 waliojeruhiwa ni watoto 22. Gavana wa Udmurtia Alexander Brevachov amesema mshambuliaji alikuwa amesajiliwa kama mgonjwa katika kituo cha wagonjwa wa akili. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov ametaja shambulio hilo kama kitendo cha kigaidi na kuongeza kusema kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa maagizo muhimu kwa mamlaka husika.